Mungu. Nilipata changamoto, ilikuwa tarehe 25 mwaka ulioisha, siku ya sikukuu. Kwa kweli niliamka nikiwa vibaya sana, yaani nilijikuta kama vile nimevaa nguo mara mbili. Mpaka zile nguo nikawa naziona zito, nikasema nivue niangalie shida ni nini. Nikavua zile nguo, lakini bado nikajikuta kama vile nimevaa sindiria, nimevua mkanda wa umo. Hiyo hali imenitesa sana. Na kabla ya hapo kuna siku niliota nikiwa katika hii madhabahu. Vidole vyote vya miguu vilikuwa vyeusi afu vina kucha ndefu zilishaanza kukatika lakini hazijakatika. Wakati namuona mchungaji Mahondola alikuwa amesimama pale. Tulikuwa watu wengi tu tuko hapa mbele kama vile tulikuwa tunaomba, lakini nilivyoona mimi ile hali nikampa mgongo mchungaji Mahondola, nikageuka hivi nikasema akiniona hivi vidole vilivyo sasa nishangaa sana. Nikageuka, lakini nilichofanya nikaanza kukata zile kucha. Nilivyomaliza nikasafisha vidole vyote vya miguu. Lakini kuanzia hapo ndipo nilipopata tatizo la miguu ikaanza kuwa inauma. Imeanza kuuma ndo kama wiki haikuisha ndo nikasikia tena hiyo hali ya mkanda umepita huko. Kwa hiyo nimeteseka sana katika hali, hata kama nikila, nikinywa maji nasikia ule mkanda umebana. Nilikuja kuongea na mchungaji Peter hapa. Ilikuwa Jumapili tumemaliza ibada, akanifanyia huduma, akamwambia mama mzee wa kanisa yule, akanishika hapa kifuani akaniombea. Sikuwahi kuongea hapo kanisani. Nimekuja hivyo nikaendelea na maombi, ibada, kusoma Biblia, lakini ilifikia wakati nikakata tamaa. Nikaona kama sasa naondoka. Sioni msaada. Lakini niliendelea kuja kwenye maombi. Yaani mikono ilikuwa imekufa ganzi, mwili wote umekufa ganzi, sitaki mtu anisogelee. Akinigusa mwili unauma. Yaani nilikuwa sisikii chochote, hadi meno mpaka ulimi, mdomoni nasikia nyama zimejaa, mapua nasikia mafua, yani yamejaa, lakini ukijichokonoa hivi huoni makamasi. Lakini namshukuru Mungu leo nimesimama hapa kumshukuru Mungu sana, japokuwa sina cha kumtolea, ila nasema asante kwa hatua nilionayo. Mungu amenitendea. Mungu awabariki sana.